Aongee machache mintarafu mjubilei wa leo, na pia kama anaacha kumkabidhi amkabidhi sasa. Karibu Baba Mavunde.
Anapokuja imbeni wimbo wake, mpigieni Mungu kelele za shangwe kwa sababu leo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijumuisha nanyi wana Singida na hususan hapa parokia Mandewa kwa ajili ya sherehe hii ya jubilei ya miaka 25 ya padre wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Padre Paten Mangi. Naomba tumpigie makofi mengi sana na vigelegele. Lakini pamoja na mshangwela huyo, basi wanandoa wa leo kwa majina siwafahamu, lakini nami niseme tuwapigie makofi mengi na vigelegele. Niwaambie tu kwamba nyinyi mmefunga ndoa leo, lakini mwenzenu katika miaka miwili inayokuja natimiza miaka 50 ya ndoa. Kwa hiyo mkiishi na mkizingatia mafundisho mtafika. Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa mapadre, watawa, waamini wenzangu na waimbaji wenzangu, kama alivyosema baba padre kwamba nimepata dharura, nilipenda sana nilale Singida leo, nimepata dharura, nimefahamishwa kwamba kesho kuna kazi Dar es Salaam, kuna tukio ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo nahitajika kwa vyovyote vile niondoke kwenda Dodoma da. Na naomba kushukuru sana Father Mangi, yale ulioniambia yamebarikiwa na nitaruka kidogo kufika Dodoma na nitawahi Dar es Salaam. Naomba nikushukuru sana Father. Baada ya maneno hayo, naomba nijitambulishe. Kwa majina naitwa Peter Anthony Mavunde, natoka Jimbo Kuu la Dodoma, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, kanisa parokia Kanisa Kuu Katoliki la Mtakatifu Paulo wa Msalaba, na mimi ni mwimbaji kama waimbaji wenzangu pale katika kwaya kuu ya Mtakatifu Cecilia, kwaya kongwe kuliko kwaya zote katika jimbo hilo. Basi leo mnakumbuka miezi michache iliyopita tulialikwa na Father Mangi kuja hapa kwa ajili ya chagizo la ujenzi wa kanisa, na leo nikasema sitaikosa shughuli hii, namuomba Mwenyezi Mungu na amenijalia nimefika. Basi nikupe salamu za wanadodoma. Kwanza kabisa waamini kupitia halmashauri ya walei, mapadre wote kupitia kwa baba paroko wa kanisa kuu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba, na wanakwaya wenzako, manake wewe ni mwimbaji wa kwaya kuu ya Mtakatifu Cecilia, wanakutakia kila laheri katika sikukuu hii ya miaka 25, wanakutakia afya njema, wanakutakia utume mwema na wanakupongeza kwanza kwa jinsi ambavyo unauthamini utume wa uimbaji. Waimbaji mpigieni makofi mengi na vigelegele. Wewe ni mfano hai kabisa Katika maisha ya waimbaji. Waimbaji wengine wakati mwingine wanachukuliwa kama ni watu waliokosa kazi, watu wa ovyo ovyo, watu tu ambao baki hivi hivi. Lakini waimbaji, sisemi kwa sababu mimi mwenyewe ni mwimbaji, hata katika sanaa mwangalie Magufuli anatembea na wasanii wote wakubwa, ni kwa sababu wanapeleka ujumbe na unasikika kwa walengwa. Na sisi basi kama wanakwaya, hakika umetufanya kwa wewe kupenda kwaya, kwa wewe kwa mstari wa mbele, umetufanya waimbaji wenzako tuweze kuona kwamba kumbe kuimba sio kupoteza muda, bali ni kutafuta thawabu kwake Mungu, ni kumtukuza Mungu. Na tumepewa privilege kwamba ukiimba vizuri unasali mara mbili. Waimbaji tupige makofi mengi tena kwa padre. Na niwaombe mapadre wote, akiwepo rafiki yangu Father Thomas Mangi ambaye nilisoma naye chuo kule Nyegezi, ndugu yangu wa karibu sana, kwamba mfano anaoonyesha hapa Dr. Proten Mangi, padre wetu Mshangwela, hakika tukifanya hivi watu wataimba karibu kanisa zima. Nilikuwa nasikia pale watoto pale wanaimba Kilatini, nimepata mshtuko wa furaha. Kwa naomba tumpigie makofi mengi tena kwa kuwa nasi karibu. Baada ya maneno hayo, kwa sababu nina haraka na nafikiri nimwomba baraka zake, naomba basi nimpe ukumbusho tu wa wana Cecilia ambao wamenituma, na Wagogo wana methali wanasema cha mndulu chimanyire mwopi. Siri ya mtunga anajua nani? Shukrani. Hakuna siri tena. Nimuombe Father Mangi aje hapa mbele apokee mvinyo ambao kwa Kigogo unaitwa nogoni. Hii ni altar wine, naomba upokee. Na hii hapa pia ni altar wine, lakini ambayo ni multi-purpose. Yes. Unaweza kuitumia kwenye pale mezani, lakini nyingine kwa ajili ya ibada. Mungu akubariki sana. Na mimi nasema niruhusu Baba kwa moyo mtukufu, moyo mweupe niende. Asante sana. Mwisho kabisa niseme Father Mangi umeniinua. Naomba tu na mimi nipate picha na wewe. Umeniinua kwenye sherehe kubwa kama hii. Alinipigia simu akasema, naomba ule wimbo wako, pigieni Mungu kelele za shangwe, niutumie kwenye jubilei yangu. Nikamwambia kwa kuwa ni kwa sababu ya kumtukuza Mungu na kuitukuza siku yako ambayo Mungu anapendezwa nayo. Nikasema naam, na iwe hivyo. Basi nikushukuru wewe, lakini washukuru wale wanakwaya walivyotafsiri na kuimba vizuri. Kumbe ameutafsiri yeye mwenyewe, akaweka yale maneno yanayoshabihiana siku ya leo, akawapa waimbaji, nanyi mmeimba inavyostahili kuliko nilivyotegemea. Na wewe Mgasha, kipaji chako hicho endelea kumpa Mungu. Wanakwaya oye! Asanteni sana, asanteni sana, na Mwenyezi Mungu awabariki. Nitaka tu niseme hivi, msishangae mafanikio haya makubwa. Inanikumbusha wazee wa Kisukuma itimiza miaka 50 ya ndoa. Wakaulizwa, nyinyi mmekuwaje mkafika hapa? Yule baba akasema, ni mshirikina tu. Mimi ni mshirikina, mke wangu ni mshirikina, tukipambanisha yote we. Ndio maana kandoa kamedumu. Kumbe alikuwa na maana ya ushirikiano. Shirikianeni, mfurahi pamoja na tumtukuze Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Huyo ni Mzee Peter Mavunde, MC wa taifa. Ukiangalia zile dhifa za taifa zinazoendeshwa na serikali yetu, utamwona mzee huyu ndio mtangazaji mkuu. Pengine hapa anavyokimbia kimbia, kesho tutamwona kwenye tukio fulani kwenye television. Mzee Peter Mavunde, madhali sauti yangu inakufikia, na kuombea kabisa malaika mlinzi wako na malaika mkuu Rafaeli anayesindikiza wasafiri, uende salama, ufike salama na shughuli zako ziwe na baraka nyingi. Asante sana. Nadhani anakuja huyo au tunafunga ibada. Baraka. Kabla ya baraka, kwaya inaonekana ni kubwa, sivyo? Napenda tu kuitambulisha kwa haraka haraka. Ile kwaya ya Mandewa, hebu simameni. Ehe. Hawa ni wanakwaya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi na kwaya ya Familia Takatifu. Basi mketi, nawashukuru sana. Alafu kuna kwaya ya watoto wa Ititi pamoja na masista. Kituo hicho kinaitwa kituo cha Malaika wa Matumaini. Naomba msimame. Watoto hao ni Walatini hawa. Na masista wao. Alafu kuna kwaya ya Igunga ipo hapo nyuma, kwaya ya Kristo Mfalme. Naomba msimame. Mwavija sana, mwavija sana. Na wakina mama wawili wanaopiga viungo hapa wanatoka Igunga hao. Ehe. Alafu nimeona ipo kwaya Mashahidi wa Uganda. Naomba msimame. Oyo. Eh? Oyo. Okay. Kuna kwaya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Hata kama siwaoni wengi, lakini namuona Melkiadi Mwilila kwa niaba yao. Huyu hapo. Ehe, wapo wapo kumbe. Na kwaya ya wapi tena? Ya wapi? Ya Kibaoni nasikia ipo. Na nyie karibuni sana Kibaoni. Mwenge nao nasikia wapo. Basi baadaye nitawatambulisha wageni wangu maalum wanamuziki, lakini naomba wasimame kwa ujumla wao. Naona wengine wametoka, basi kwa ujumla wao wasimame. Hao hapa tutawatambulisha baadaye mmoja mmoja. Karibuni sana. Basi tumalizie ibada ya misa, alafu MC wetu wa hapa atakuja kutupa utaratibu. Naomba tujiweke katika sala, tutulie, tupokee baraka. Bwana awe nanyi. Inameni mpate baraka. Mungu Mwenyezi awabariki kwa wema wake na kuwamiminia hekima yake iletayo wokovu. Amen. Na walishe siku zote kwa mafundisho ya imani na kuwadumisha katika matendo matakatifu. Amen. Na aelekeze hatua zenu kwake na kuonyesha njia ya amani na mapendo. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni